Nilimuona Mungu kwa kiwango kingine. Kwa sababu kila nikijaribu kusema labda nataka nifuate huduma ya maombi popote pale, ilikuwa inashindikana. Nikisema hata nifungulie redio, hata kama kwenye simu yangu, itaingia ndani ya maji ama itapotea bila kujua, ili nisikute tu nimesikiliza hata redio hizi za Kiinjili nikapata huduma ama nikapata nafuu. Nikisema niwashe redio, waga shoti zinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo ikawa kila kona nina uzuizi. Yaani nikamwambia Mungu, sina baba, sina mama ambaye anaweza kunisaidia, ila ni wewe, kwa sababu baba yangu, mama yangu wote wanakutegemea wewe, na wewe peke yako ndio utaweza kunivusha hapa. Kwa kweli niliwaza siku hiyo, nikafungulia redio, nilitamani kukutana na wachungaji tofauti tofauti, lakini ilishindikanika. Sasa siku hiyo niliamua kuja hapa, nilikuwa nimepanga nikakutana na mchungaji mmoja kwa anakaa Majengo, alikuwa anaitwa Joshua Mriri, ni nabii. Basi kwa asubuhi hiyo nikasema acha niamke nifanye kazi zangu haraka haraka niweze kwenda, sababu mimi ni mtu mwenye mashamba yangu ni makubwa, lakini kila ninachokifanya bado sioni. Nina miaka 11 kwenye ndoa yangu, lakini kila siku ni vita. Huwezi kufanya kitu, tunaweza tukafanya tukasema tumelima, yale mavuno anaanza kuvuna. Ugomvi haujulikani unatoka wapi na mume wangu. Yaani kwa kitendo cha dakika moja kila kitu kinavurugika. Ni ndani ya miaka 5, yani ilikuwa ikifika mwezi wa 12 kwangu mimi ni vita tu. Sijakaa na mtoto yani akiwa na mwaka mmoja mpaka nimekuja kukaa naye ana miaka 5. Kwa sababu kila ikifika ile mwezi wa 12 hana mama yeye, mimi ni wa kwenda kwetu. Ni wa kwenda kwetu tu kila mwaka kila mwaka. Ikifika sasa ile inakaa na waza nasema nitafanya hali ikaja ikapotea. Kilichofanyika baada ya sasa kwamba sipotezi nikaviacha shambani. Vilikuja kuwa yani vinapotea wenyewe. Nikiweka hela ndani ile nimevuna, hela yote inapotea.
Napotea.
Unashangaa leo umeweka 100,000, kesho ukija una 80,000. Yaani sasa inafanyika inafika mahali mimi na mume wangu tunagombana. Ananiambia mimi sijachukua, mimi namwambia sijachukua. Hela imeenda wapi? Tukasema sasa hapa nyumbani nani anatufanyia hivi? Tukaamua tumshirikishe mama. Mama aliongea lakini kila mtu anasema hapana. Tukasema tutafanya nini? Mume wangu akatishia akasema kabisa, yani kwa sasa hivi hata sitajali ni ndugu, ni bora tu kama ni kwa mganga ni uwe. Nilifikia mahali nikamwambia hapana, usifanye hivyo. Tunatumaini moja tu ambalo ni Mungu peke yake. Kwa kweli nilikuwa yani nikiwaza nashindwa hata mimi peke yangu nifanye nini.
Baada ya kuja hapa kitu gani kikatokea?
Nilikutana na watumishi na nani na waumini wa hapa.
Mzee huyo. Mzee huyo. Endelea.
Nilipokutana na waumini wa hapa alikuwa dada Janet na dada mmoja anaitwa Nasra.
Ndio.
Kwa kweli waliniambia usiogope. Yaani usiogope na wala usiendelee kuvumilia tena, hii hali sasa imekuchosha. Hadi wewe mwenyewe unachoka. Cha msingi chukua hizi namba piga. Nilipiga nikaongea na mtumishi. Nilivyoongea na baba, baba aliniambia niko kanisani.
Uliongea na mimi?
Ndio.
Ndio.
Sikujali kwamba muda umeenda kiasi gani. Sikujali nimefanya nini. Nilichonyanyua, nilifika tu nyumbani nilinyanyuka nikaja. Baba mwenyewe alishangaa akaniambia, mwanangu, umekuja leo? Nilitumaini ungekuja Jumapili. Nikamwambia baba hapana, mzigo nilionao ni mzito. Ni mzito kwa kweli, siwezi hata kuvumilia. Basi nilifika hapa nikamweleza baba. Baba kweli tufanya maombi. Lakini ile siku ya Alhamisi nilimuona Mungu kwa kiwango kingine. Nimefika nyumbani tu ile baada ya kutoka hapa nafika.